Mzima kabisa.
Unajisikiaje kufika katika show ya Uko Sure?
Nimesikia vizuri kwa sababu asilimia nyingi ya watu waliokuwepo humo ni vijana wenzetu, so waga tunajisikia fulani tunapokutana na vijana wenzetu. Yeah.
Hapa kati Kiredio alipata hitilafu kidogo ile issue ya kuvamia Oriski, right?
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, wewe ni mtu kijana mwenzake ama kaka yake ambaye unamsupport kwa namna moja ama nyingine. Hilo jambo lako lilikufikiaje? Kwa sababu watu walisema kama ni kiki kupromote show yake, wewe kama ulijisikiaje?
Siku zote watu kuna kuwaga na watu pande mbili, watu wazuri na wabaya. Na watu wabaya ndio wanakuwaga na nguvu kwa sababu ndio waga waogopi hata kuongea ubaya wao kwa mtu, au sio? Lakini watu wazuri waga ni watu wastaarabu, waga wanapenda kusupport vitu vizuri, na inapotokea tatizo waga wanakuombea tu na wanakuwa kimya. So wao wanaonekana wana nguvu kwa sababu wana roho mbaya na hawaogopi kuropoka. So hata mimi pia nimepata ajali na nimenusurika kufa, lakini watu wakaongea vitu vingine tofauti wakiwa hawajui mimi jinsi nilivyo, hawajui maisha yangu, hawajui chochote. So siku zote watu wabaya waga na nguvu, so siwezi kuwajaji chochote kwa sababu ubaya pia nao hauna nguvu. So unaona the way leo ambavyo ameweza kufanya vizuri, watu wamejaa, watu wamekuwa top mpaka ndani joto likawa kali. So hiyo yote ni bless tu. Kitu cha kibaya na cha uongo waga akiishi, uzuri waga una survive na unaonekana siku zote unashinda. Yes.
Ajali imetokea mpaka sasa hivi unaendeleaje? Kwa sababu actually ni mara ya kwanza unaongea na Watanzania toka ajali imetokea.
Yes, yeah.
Hebu hakikishie, je, unaendeleaje? Uko vizuri?
Na hapo hapo, samahani, effect gani ambayo ulipata? Kwa sababu tunajua effect kuna positive and negative. Katika ajali iliyotokea, effect gani ambayo ulipata wewe pamoja na timu yako?
Mimi nachomshukuru Mungu kwa mimi niko salama kabisa, sikuguswa, yani kama Mungu alinikumbatia tu, zaidi tu ya kuumia mia baadhi ya sehemu na kifua tu. Na kifua nimeenda kufanya x-ray, niko sawa, nikaingizwa kwenye mashine pia, nimeangalia niko sawa, kifua, kichwa, kila mwili mzima niko sawa. So ni mipango ya Mungu, Mungu mwenyewe aliamua kunilinda, japokuwa nilikaa mbele kushoto, so unanielewa sijui. So naendelea vizuri na hata wadogo zangu baadhi waliovunjika miguu wanaendelea vizuri, washatolewa news tayari, nimetoka kuwapeleka juzi, washatolewa news na wanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Katika sekta ya wadogo zako, Chino unawashika wadogo wengi sana, na katika ukipata ajali unajua kuna namna mtu ambaye anaanza labda anabebwa, kuna hofu fulani ambayo anaipata. Hiyo umeipokeaje na unawaambiaje wadogo zako ambao labda wakapata hofu, kuna namna fulani ambao mambo yakitokea hivi, you understand right?
Yeah, mimi nachoshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu niko upande wake zaidi, na mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu sana. Unaelewa maana nakwambia sana? Kiasi ambacho hata nilikuwa hata kuna kipindi naamka asubuhi sina chakula, sijui nakula nini, kwa sababu mimi na roho ngumu kidogo. Mimi nilikuwa siwezi kumpigia mama naomba 5,000 10,000. Nilikuwa naona kama ndazoea kumuongeza mzigo, akiwa mimi na ndoto yangu ni kuisaidia familia yangu. Nilikuwa natamani ndo niombe mimi niwarushie, lakini mimi sio kuomba nyumbani nikiwa tangu nina umri mdogo. So kuna sometime naamka sina kitu, lakini nasali na Mwenyezi Mungu, leo sina kitu, ila naamini wewe utanipa chakula, na napata chakula. Maisha yangu mengi yamekuwa akimwamini Mwenyezi Mungu, au sio? So hata hili naamini yeye pia ndo kanilinda, kwa sababu kabla ya safari nilisali nikakabidhi safari, na huwaga nafanya hivi mara kwa mara hata nikiwa kabla sija perform na vitu vingine. Basi hakuna uoga, mimi siogopi kuhusu gari, siogopi tena chochote. Niko sawa tu kama akijatokea, yani sina ninachokikumbuka, unaelewa? Yani mimi mwenyewe ile ajali inatokea mimi najikuta tu niko chini. Sina ninachokikumbuka. Yani nilikuwa kama nimelala sasa ndo nimeamka. Yeah, cause hamna kinachonitisha.
Wengine wanasema kwamba
Uliahidi ni kuwa karibu na mtoto wa Nabil na kuweza kumsaidia, pengine mpaka sasa hivi uko karibu naye na unamsaidia vipi?
Yeah. Sitaki kuongelea sana, lakini niko karibu naye na inshallah kuna kitu muhimu sana katika maisha nataka nimkamilishie. Ukitoa mengine masuala ya shule nini tushaweka sawa, siwezi kuongelea sana. Lakini kuna kitu cha muhimu ambacho nikikamilisha nitakiongelea. Yeah, lakini tayari mipango iko vizuri, inakaribia kukamilika. Yes.
Chino upo kwenye swala zima la industry ya music. Tukiongelea music inamaanisha kuna kudance, kuna kuimba na vitu vingi kadhaa. Leo ilikuwa event ya Kiredio ambayo ilikuwa nasema Uko Sure, lakini lengo ama dhumuni lake ilikuwa ni comedian. Watu wengi wamejitokeza, hasa hasa wewe kama dancer ama ni music na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unawaambiaje wasanii wengine ambao labda wako wanakiona kitu ambacho anacho Kiredio? Unawaambiaje watu kama hao kufika katika labda event zijazo na vitu kama support kama hiyo? Unajua ni kijana.
Nachoweza kuambia tu kwamba support ni muhimu, wasidharau kitu chochote.
Kiredio ana mchango wake pia mkubwa kwenye industry, ushanielewa? Ni mtu ambaye anasupport sana nyimbo za wasanii pia mavyuo. Kwa hiyo ni mtu ana umuhimu. So wao pia wa respect. Wa respect kila mtu ambaye anachangia katika muziki wao. Watakapoona tukio tena kama hili lingine wajitokeze. Ushanielewa, kuendelea kusupport watu kama hao ambao watu ambao wanajitolea kusupport vitu vyao ambavyo wao vinawaingizia hela nyingi. Hilo tu ndo naweza kuambia.
Chino, tunajua kipaji ni talanta na vijana wameambiwa kuwa na talanta. Kuna tuzo mbalimbali, lakini mojawapo kuna tuzo inaitwa Uni Awards ambayo inahusika kunyanyua vipaji vya wanafunzi walioko vyuoni. Unawaambiaje wanafunzi, na hii inaelekea katika msimu wake wa 6, unawaambiaje wanafunzi ambao wako vyuoni na wana hizo talanta ama vipaji katika kuonesha vipaji vyao katika huo msimu wa 6? Kunanilea hizo, kuwania hizo tuzo?
Wasikate tamaa, kama mimi naona ndo fulani kusaidia, na kama mimi naweza kuwasaidia, naweza jua naweza kuwasaidia. Haina haja ya kukata tamaa, kukata tamaa ni mwiko, au sio bwana? Na nawatakia kila la heri waweze kushinda hizo sehemu zao na hiyo tunzo yao ambao wanaigombea. Inshallah Mwenyezi Mungu atawasimamia.
Kuna wazazi wengine lakini wanaweka, kuna negative fulani wanaweka katika vijana wenye vipaji. Unawaambiaje wazazi?
Mfano kwa hiyo ni mimi pia, na ni watu wengi ambao wana kipaji wameweza kuokoa familia zao. So haina haja ya kuongea sana. Wao wenyewe na imani watakuwa wamejifunza kwa kiasi kikubwa kuhusu ile.
Chino, tupo mwisho wa mwaka.
Yeah.
Unawaacha vipi mashabiki zako? Kuna surprise yoyote ambayo umetuandalia pengine?
Yeah, naachia mawe mawili. Hiyo naita another chance kwa sababu Mwenyezi Mungu kanipa nafasi nyingine ya kuishi. Kwa hiyo naachia mawe mawili, ningekufa hizi nyimbo singetoa na nyimbo nyingi ndani, na nilikuwa natoa moja moja. Kwa hiyo natoa nyimbo mbili tarehe 15 kabla ya mwaka kupinduka. Na zote ni ngoma international, ni collab za kimataifa.
Neno moja kwa Kiredio.
Nampenda sana, tunaheshimu anachokifanya, tunaheshimu mchango wake. Inshallah tutaendelea kuwa pamoja siku zote.
Asante sana.
Asante.